Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Viongozi wa vyama vya siasa, chama cha siasa Makini na chama cha DP, yani Democratic Party mkoa wa Arusha, kwa niaba ya viongozi wa vyama hivyo taifa, wameeleza kutokuridhishwa na wanapinga maamuzi ya bunge la Umoja wa Nchi za Ulaya, maamuzi yaliyojadili nchi ya Tanzania na kutaka kumwachia mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Tundu Lissu anayeshikiliwa kwa makosa ya uhaini na kesi hiyo ipo mahakamani. Viongozi hao wamepinga pia bunge hilo kuelekeza nchi ya Tanzania kuwalinda wanaharakati wanaotetea watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Viongozi hao wameeleza kuwa Tanzania ni nchi huru, haipaswi kupangiwa mambo yake na nchi nyingine, na kwa katiba ya Tanzania haiwezi kuingilia kesi iliyopo mahakamani kwa kuwa mahakama ni muhimili unaojitegemea, na swala la mapenzi ya jinsia moja ni kinyume na maadili na tamaduni za Tanzania.
Mimi naitwa Simon Paul Ngilisho, mwenyekiti wa chama cha Makini. Kilikuwa chama cha Demokrasia Makini, tulibadilisha katiba yetu, sasa kinaitwa Chama cha Makini. Kwa hiyo ni mwenyekiti wa mkoa na niko na mwenzangu mwenyekiti wa chama cha DP, mwenyekiti wa wanawake taifa, anaitwa Mama Antonia Ndosi. Lakini sote tunaongea kwa niaba ya wenye viti wa taifa. Ndugu zangu wanahabari, leo tumekutana hapa kwa ajili ya kujadili maazimio yaliyotolewa na Bunge la Ulaya. Kwanza kabisa, kulaani kitendo cha kukamatwa kwa Tundu Lissu, hivyo serikali ya Tanzania kumwachilia bila masharti yoyote na kuhakikisha usalama wa haki zake za kisheria zinalindwa. Hoja hiyo inakiuka sheria za kimataifa inayozitaka nchi yoyote kutoingilia mambo ya ndani na nje ya nchi nyingine, hivyo wanakiuka haki na wajibu kwa mujibu wa sheria hizo. Suala hilo halikubaliki na mujibu wa sheria hizo, kwa kuwa mahakama ni muhimili unaojitegemea. Ndugu waandishi wa habari, kuitaka serikali ya Tanzania kuacha na harakati wanaotetea mapenzi ya jinsia moja kwa mujibu ya hoja ya sheria ya ndoa ya Tanzania inatambua ndoa ya mume na mke. Maandiko, mama atakuja kusema kwamba maandiko ya madhehebu yote na imani zote, maandiko yanasema nini. Hivyo suala la bunge hilo kutaka Tanzania kutetea mapenzi ya jinsia moja ni kosa la kimaadili na halikubaliki katika jamii ya Kitanzania. Hivyo bunge hilo kumtetea Lissu ni wazi kwamba linafahamu kwamba kiongozi huyo anakubaliana na sera hizo kwa namna moja ama nyingine, swala ambalo ni kinyume cha sheria na bunge la Ulaya linajua hilo. Na pili, kuzitaka mamlaka ya Tanzania kuiruhusu Chadema kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi mkuu 2025. Kufunguliwa mashtaka kwa Tundu Lissu hainyimi Chadema kushiriki uchaguzi, na kuto kushiriki uchaguzi ni kwa matakwa yao wenyewe, na tunaweza kusema ni demokrasia kushiriki ama kutokushiriki. Na kwa kisingizio cha kutaka kuleta sera ya hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi, no reform, No election. Hakuna mamlaka yoyote nchi ya Tanzania inayowashinikiza wasisaini fomu ya maadili ya tume ya uchaguzi, maadam maadili ya uchaguzi ni utaratibu wa kanuni zinazotokana na katiba yenyewe kuhusu kusaini kwenda kufanya utaratibu mzuri wa uchaguzi katika kufuata utaratibu wa vyama vyote. Tumeona vyama vingine vimesaini maadili. Hizo ni kauli za wanasiasa ambazo wamepoteza ramani na mwelekeo wa kisiasa. Tunaweza kusema ni kauli za waliofilisika kisiasa. Maazimio yaliyotolewa na bunge hilo yanalenga kukandamiza na kuingilia uhuru wa nchi ya Tanzania kinyume na sheria za nchi na za kimataifa kwa madai ya kutetea haki za binadamu ikiwemo mapenzi ya jinsia moja. Hatukubali. Hata Mheshimiwa Rais kama ataongoza nchi ya wanaume wanaoana, tunasema hatukubali. Ndugu wananchi wa makundi na kada mbalimbali, tunawaomba na kuwasihi msiwaunge mkono watu wa aina hiyo wa chama chochote ambacho kitaelekea kwenye mkondo huo ambao kwa sheria zetu sisi hatuna. Kwa kuwa wanaunga mkono masuala hayo ya jinsia hiyo, swala hilo sio maadili ya kidini, ya imani zetu, ya desturi yetu, ya sheria za Kitanzania, na haikubaliki kwenye jamii. Ndugu zangu, ngoja tuwaambie jambo. Kuna taarifa ambazo haziko wazi kwamba kuna chama kimojawapo kilipata fedha kutoka kwa wafadhili wanaounga mkono masuala hayo tuliyokushayasema hapo kwenye taarifa za mwanzo za habari hii, wakiwashinikiza kutosaini kanuni za Tume ya Maadili ya Uchaguzi Mkuu ili kutengeneza hoja ya tume ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi, na haitendi haki. Na chama hicho kilitekeleza matakwa ya wafadhili kuonyesha kwamba wanaunga mkono masuala ya aina hiyo ya jinsia moja. Fedha zimetumika si tu kukiwezesha chama hicho kufanya uchaguzi ndani ya chama, bali pia ndicho kinachotumika na propaganda ya kutaka mabadiliko pasipo kuwaeleza wanachama wao fedha hizo zimetoka wapi. Tunahitimisha kwa kuwasihi wananchi wa Tanzania kuwa wazalendo. Jamani, tunaomba nchi yetu hii, hatutaki ingie kwenye vita, tunataka nchi yetu iwe kwenye wananchi wenye uzalendo, hata kama wanataka madaraka kupitia vyama vya siasa. Swala la kushika dola lisiwe sababu ya kuleta machafuko na sababu ikawa ni kushika dola. Mwisho kabisa, tunaomba sana, nchi yetu haitakiwi na hatutakubali nchi yetu iende ikapate machafuko kama Kongo, kama Gaza, kama Palestina, kama Israeli, kama Sudani, kama Darfur, kama kule Burundi, kama kule Somalia, kama kule Afrika Kusini, kama kule Ukraini, Ukraini pamoja na Urusi. Hatutaki nchi yetu ichafuke kwa sababu za maslahi ya vyama. Tuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi kwa majina yangu naitwa Antonia Michael Ndosi, ni mwenyekiti wa wanawake kitengo chama DP, Democratic Party. Kwa kweli, kwa hili swala ambalo limekuja katika nchi yetu, linalosikika katika nchi yetu kwa ajili ya hili bunge la mataifa huko Ulaya, swala zima la ushoga, kama mimi mama nalipinga vikali sana. Na nikisema hivi wa mama wenzangu wanisikie, kwa sababu inauma kama mimi mama ambaye ndo naingia leba, nazaa mtoto wa kiume afa baadaye aje ageuzwe kuwa shoga kwa tamaa za watu binafsi au kwa watu kwa maslahi yao wenyewe. Kwa kweli ni kitu kibaya sana. Na maandiko ya Mungu pia yanakataza.
Pande zote mbili, Uislamu, Ukristo, ukisoma kwenye maandiko kwenye Walawi 20:13 kwamba mwanamume atakaye na mwanamume mwenzake na alaaniwe, kwamba hilo ni agizo la Mungu, hataki vitu hivyo vifanyike. Na kwenye wala na usagaji, yani anayelala na mwanamume mwenzie ni hiyo ni laana tayari. Alafu pia tukiana na mnyama, maana tunakokwenda sasa tutaenda kulala na wanyama, wameshaanza wengine, lakini sisi tunalipinga vikali kama wanawake wa Tanzania. Kama mimi mwenyekiti wa wanawake taifa napinga vikali sana, na kama mama ambaye naweza kuingia leba nikazaa mtoto nategemea kwamba nije nipate matunda ya wajukuu, alafu mtoto anakuja kugeuzwa yeye ama yeye anageuza mwingine, ili ni kosa kubwa sana mbele za Mungu. Kwa hiyo vitabu vyote vinakataza ili. Kwa hiyo nasimama kama mama kulipinga ili jambo la ushoga na usagaji katika nchi ya Tanzania. Wanawake kwa wanawake imeshaingia utamaduni ambao unatembea kwa siri, sisi hatuujui, lakini kwa siri unatembea. Tunaona mabinti wakiharibikiwa. Kwa hiyo hii nyingine ndio ni tamaa. Na kama wamama pia tukae na watoto zetu vizuri, kuweza kuongea nao mara kwa mara na kuwahoji, maana tunawaacha muda mrefu, wanakaa wenyewe wanafanya majukumu ambayo wanaona kwamba ni saizi yao. Lakini pia wamama tunakosa muda kukaa na watoto wetu. Matokeo yake wanavamiwa na watu wengine, wanawapa fundisho hilo bovu, wanakwenda kulisimamia. Sasa tunaona msingi umeshaharibika. Zaburi inasema kwamba msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Sasa kama sisi wakina mama, kama sisi Tanzania, misingi imeshaharibika huko Ulaya tayari, sisi tunafanya nini? Tumrudie Mungu, kwa sababu hii jambo linakokwenda amani inazidi kutoweka, na sisi tunataka amani idumu katika nchi yetu, kwa sababu amani ni tunu, tunu ni zawadi, na zawadi inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Sisi kama chama tunapinga, tunalaani kitendo cha kukamatwa kwa Tundu Lissu na kuachiwa, kuingiliwa uhuru wa nchi nyingine. Sisi tuna uhuru wetu, tuna mamlaka yetu, na tunapinga pia swala la ushoga kwenye nchi yetu ya Tanzania. Hatulitaki, tunalikataa, tunalipinga, tunalipinga, tunarudia mara tatu, tunalipinga, tunalipinga, hatulitaki.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.